Alikuwa analia,
Baada ya kulia,
akamkalia kuni kichwa,
baada ya kumkalia kwenye kichwa
na alafu akamwacha, na alafu akamwekea ndevu,
mbegu. Baada ya kumwekea mbegu,
na alafu hajalia tena.
jalia tena. Kisha akakwambia nini baba nyie mkisema atakufanyia nini?
Akasema sasa tusisema hatufanyi kitu.
Tukio hili zima unalifahamu vipi? Ilikuwaje kuwaje?
Nikamuona baba ruka beruka, huku nikamuona Abduli analia, huku anamwita mama mama. Alafu nikamuona baba akamkalia Abduli kwenye kichwa.
Na kisha
Alafu nikauona mfuko, kwenye mfuko mna mbegu 7. Alafu kamwekea watumbo.
kumwekea tumbo. Baada ya kumwekea tumbo ikawaje?
Akawa Abduli analia analia, akanyamaza. Kabla hapo baba akatuambia sote tuingie ndani.
Na kisha
Tukaingia ndani, mlango akaukomea kwa ndani. Alafu akatuambia sisi tulale.
akakufanya nini?
Alafu sasa ndo tukaanza kusikia hizo kelele, Abduli analia.
Kabla ya kukaa kitako, nilipoingia tu mule ndani nikamkuta mwanangu yule Abduli amesharegea, lakini yupo kwenye kichwa cha baba, kichwa cha yule mtoto kakiweka kwenye mapaja yake, na ndo miguu ipo kwenye kitanda pale. Nikakaa nikaingia pale, akanambia huyu ana makosa sana, ni mchafu. Kwa hiyo wakati nataka nimsamehe makosa yake na nirambe nyao yangu mara 5 ili nimsamehe. Kwa vile naogopa na sijui atakachonifanya, nikafanya vile. Alafu nikamwambia nimeshachoka. Akaanza kusema sasa, wewe ni mzinifu, unaondoka hapa, kwa sababu nilikuwa na tabia kila Disemba nakuja zetu hapa kwetu. Ananiambia nikitoka nikiga kule nakuja Disemba kwetu, siji Disemba kwetu, nakuja hapa naeka watoto naondoka naenda zangu kuzini. Nikamwambia sasa, nikamsema na yule wifi yangu na watoto wapo. Nikamwambia Asha, sio kweli, mimi sijawahi kufanya ile takiwa hata siku moja. Akanambia kweli, hamna kukataa, ile kitu umelifanya kweli. Nikamwambia sijawahi kufanya. Akanambia wewe mimba yako ya kwanza ulitoka hapa umeenda zako kwenu kujifungua, ukapelekwa kwenu, ukapelekwa hospitali kwa kujifungua. Kabla ya kwenda kujifungua kwanza kuna dokta umeenda kuzini naye ndipo akakushughulikia kuzaa. Nikamwambia Asha, sio kweli, kwa sababu mimba yangu ya mwanzo nimezaa nyumbani. Sasa huyo dokta mmempata wapi? Akanambia hamna kukataa, utakaloambiwa ndio hilo hilo, ndio usikatae. Kwa hiyo mimi nikakaa kimya, kila kanalosema kanambia nimezini na majirani zangu pale. Kwa hiyo mimi nikamsema mwisho nikachoka kusimama, nikakaa kitako. Sasa nikammekaa namwangalia yule mtoto pale, nasema na roho yangu yule mtoto ameshakufa kwa sababu amesharegea. Nikakaa sasa, yule bwana akanishtukizia, nimetulia sana namtizama yule mtoto. Kwa hiyo akanambia wewe mtoto ushamrushia jini, mtoe jini mtoto. Nikamwambia mimi sijampa kitu. Akanambia mtoe, pana tochi juu ya kitanda, akanipiga nayo ya kichwa. Akanambia mtoe. Sasa mimi nikapiga makelele sana, nikatoka nje. Nilipotoka nje, nikaenda nikamwambia yule wifi yangu, nikamwambia Asha nisaidie, kwa sababu mimi sijafanya lolote, sina jini, sina chochote, mmeniacha hivi uchi na watoto wote wananiangalia, mnaniacha. Akaniambia unacho kitu toa. Akanipiga yule bwana mateke, akanipiga vibao, nikanapiga makelele. Watu wakawa majirani wakaja, wananiambia nifungue mlango, lakini zile funguo zote anazo mwanaume. Nikamwambia sina funguo. Akanipiga pana kigongo cha kutwangia, akanipiga nacho cha kichwa. Akaniambia twende ndani ukamwombee mtoto dua, umeshampa jini. Akanichukua akanipeleka chumbani. Nikamwambia mimi sijamfanya kitu. Akandoa hapo akanipa pana kanga, nikachukua nikavaa. Akanambia sasa msomee. Sasa nikasiwezi tena kusoma, nikanasoma tu. Akanambia msomee la mnasharaha. Lakini wakati mwanangu ameshakufa. Nikakaa pale, akanambia toa sasa. Yeye yule ndo ananiambia ninao mzigo kenye machuchu. Nikamwambia sina, ndo sina nguo na ile kanga. Vua, una nguo, una mzigo umeutia kwenye machuchu. Yaani anataka nifunue hivi kwenye machuchu, ana mbuzi mkononi, sijui kama ni yake anichome mbuzi kifuani au vipi sijui. Nikamwambia mimi sina. Sasa akaja yule mdogo wake Akamwambia watu wameshajaa sana nje, njoo huku waungwana wameshajaa, toka muache. Sasa yeye pale ndo akatoka nje, watu ndo nje, akanapapurana na watu wa nje. Watu wanafungua, wanagonga mlango afungue, akakataa. Akaja mmoja akalivunja lango, akakamatwa yeye. Mimi nikapata kutoka nikaingia kwa jirani. Tena mimi nikaingia huku kwa jirani, yeye ndo akachukuliwa akafungwa pale nje, akachukuliwa polisi.
Labda matukio yote haya ambayo yalikuwa yametokea, umefungiwa ndani, mara unaambiwa usizungumze, fanya hivi fanya hivi, hukutoa taarifa yoyote ama mawasiliano, hukuwa na mawasiliano na mtu yoyote?
Nilikuwa sina mawasiliano kwa sababu simu yangu ilikuwa sina mimi simu yangu imezima. Nikichukua simu kama nitapigwa simu, alipiga simu kakaangu siku ya Jumamosi, ndo anaishi Dar, alikuja zake hapa nyumbani. Alipokuja sasa akanipigia simu akaniambia, Fatma, sitowahi kuja kuona, lakini sasa nataka nimwambie kama njoo huku japo mara moja, lakini ndo pana shangazi, pana yule wifi yangu kanisimamia na kigongo. Kwa hiyo siwezi kumwambia chochote, siwezi kuzungumza na mtu yoyote wa nyumbani. Alipokata yeye akapiga wifi yangu, mke wa kakaangu mwingine. Tukazungumza kawaida tu, kwa sababu nataka angalau aondoke, nimwambie hata yule kama piga simu nyumbani mwambie nina matatizo, lakini ndo siwezi. Na ile simu yangu mimi wanao wao na ile yao ndo wanachukua wenye wao, mimi sipoi chochote, sina mawasiliano yoyote. Majirani nimeambiwa hata wakiita majirani nisiitikie. Majirani walikuwa wanagonga wananiita, lakini nikiitikia tu napigwa. Kwa hiyo walikuwa siwezi kuitikia, sifanyi chochote. Toki popote, nimekaa tu ndani. Kwa sababu niliposikia kwanza ameshafariki nimepokea kawaida, kwa sababu kwanza alikuwa simo naye tena rohoni mwangu. Kwa hiyo niliumia kwa sababu na watoto nimeishi naye kwa muda mrefu, lakini sikumia kama alivyoniumiza mwanangu. Nipokea kwa sababu ndo ni msiba, ni msiba tu, huwezi kuepuka, lakini sikuumia hata kama vile alivyoniumiza mume wangu, au kama endekuwa katangulia yeye maumivu yangenipata zaidi kuliko, lakini yeye hakuniumiza sana kwa sababu ndio kashanifanyia kile kitendo cha unyama. Kwa hiyo nilipokea tu kwa sababu ndo ni msiba.
Na watoto sasa hivi wako wapi?
Watoto nao hapa hapo hapo kwa bibi yao, wao ndo wanaojua tukio la jinsi ya baba yao alivyomfanya yule mtoto, alivyomuua. Wao ndo wanajua kwa sababu alikuwemo ndani.
Na tukio hili labda lilikuwa ni kwa kile kipindi kifupi tu, au uliwahi kipindi cha nyuma kuyafanya matukio mbalimbali, labda ukawa unamtiatia mashakani hivi?
Tukio kama hilo la maajabu ndo kwanza hizo siku nne, hizo siku hizo tu hizo hapo nne kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili. Lakini huko nyuma mwenyewe alikuwa hana, alikuwa mwenyewe tu anatoka, anakuja na dawa zake, anateleka, anakoga. Nikimuuliza nini, mwenyewe tu nateleka. Sijui mwenyewe matatizo yake gani. Ukimuuliza mwenyewe nakoga tu. Kwa hiyo
Hamkuwa na mashaka yote labda kipindi cha nyuma huko?
yani ugomvi hajawahi kugombana hata siku moja. Tumeishi naye kwa muda mrefu, sijawahi kuleta kesi kwetu wala yeye hajawahi kuleta kesi kwetu.
Moja ya sababu inayozungumzwa ni kwamba masharti ambayo amepewa yeye kwamba kuna almasi ndani na yeye alikuwa anahitaji utajiri. Hili kwa wewe aliwahi kuhadithia lolote?
Alikuwa vile akitoka akija ananiambia mmeambiwa nikachukue mali pahali fulani. Sasa akija namuuliza, alitoka siku ya Ijumaa akanambia tumeenda nimeambiwa na mdogo wake mwingine, lakini sio kwenye ile tukio. Akanambia kaambiwa Rehema akachukue mali sehemu ya Fuji, pale pamewekwa mali, aende akachukue mzigo. Kwa hiyo alipofika muuza duka naye ana chuma ulete ule mzigo akauzuia yeye. Kwa hiyo nao akakasirika wale majini, wakasema atamtia adhabu. Kwa siku ya Ijumaa asubuhi mapema kwanza yeye alitoka akaenda ili kumtia adabu yule muuza duka. Sasa sijajua kama amemtia adabu au ndo kaja kwa kunikosha mimi tu. Sasa mle ndani yule yangu akanambia, leo muuza duka huyu kashachukuliwa mapolo yake ya mchele 100, madumu ya mafuta 100, yani kila kitu cha dukani 100 100. Sasa alipokuja yule bwana nikamuuliza, akanambia ni kweli. Sasa mimi nikamuuliza, hivyo vitu umepeleka wapi? Akanambia tunayo nini yetu, store yetu Maruhubi tunaweka, lakini tumegawa kila nyumba ya familia yetu, kila mtu kimoja kimoja, yani kama dumu la mafuta moja, kipolo cha mchele kimoja, ndoo ya samli moja, ndoo ya siagi. Sasa mimi nikamuuliza, hivyo vitu vyetu sie viko wapi? Akanambia muulize Abduli. Sasa wakati ni mwanangu mimi huyo Abduli huyo mchanga ambaye kusema hasemi. Yeye hasemi chochote baada ya mama inti dada yake basi. Hajawahi kumuita baba hata siku moja. Nikamwambia nitamuuliza vipi Abduli wakati hajui? Ananiambia wewe subiri muulize tu Abduli. Nikamwambia Mimi nikapotezea tu, nikajua hamna chochote. Lakini mwenyewe alikuwa akipiga kelele, anasema ndani anazo almasi, wao wanao mali, wao ni tajiri, pesa anazo, anatoka nje hapo, anatukana majirani, wamezuia mzigo, mzigo wake unaletwa, anaingia chumbani, anatoa nguo ndani, anaroesha nguo, anatoa mna mkoba una vyeti vile vya watoto vya kuzaliwa, anatia maji yeye, anasema mna pesa zimeganda mle, kwa hiyo anatia ile maji yake ya dawa ili zitoke. Lakini sioni chochote.
Kwa moja kwa moja, kwa maana alikuwa unamshuku mumeo ama aliyekuwa mumeo kwamba alikuwa na imani za kishirikina.
Ndiyo nilikuwa naamini kwa sababu hizo siku nne, kwa sababu sioni chochote. Mimi namuona akiingia ndani kelele, hatuzungumzi, hafanyi chochote. Yeye saa zote kuna dada yake, akitoka na dada yake kelele nje huku ukumbini. Akiingia jua msala kuswali, anaswali na mashetani kichwani. Dada yake toka siku aliingia ndani mwangu mimi sijamuona kuswali. Anafunga yeye akiniambia mimi, ananiambia dada mtu huyo, tukikaa hivyo tukizungumza, hata kama tunazungumza hazungumzi kikawaida. Anazungumza kwa sababu ya mashetani. Kwa hiyo mimi vile siamini, namsikiliza tu. Ananiambia mimi nina nyota usoni, nina nyota na mwezi, nikipiga mkono wangu chini natoka maji, nikiswali kama nitaswali siku mbili mfululizo nitafanya sijda. Sasa mimi namsikiliza tu, simfanyi lolote, simuitikii, simfanyi chochote.
Kifupi, alikuwa mazungumzo sio ya kawaida na sio sauti yake ambayo anazungumza.
Yani sauti yake inakuja kama ya kiume mzito. Saa nyingine inakuja sauti ya kiume, saa nyingine anasema yeye ni mama, yeye mwana wa mwana, yeye katumwa, yani anasema majina tofauti tu anajiita yeye.
Nikikupa fursa leo uzungumze na wamama wenzako ama wazazi wenzako au jamii kwa ujumla, una lipi la kuambia kutokana na tukio zima hili ambalo limekutokezea wewe?
Mimi sina la kumwambia lote. Mimi lote sina la kumwambia. Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kujalia kunifikisha hapa, akaniponesha nikaa bado niko mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama kanipa mitihani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado nipo mzima na watoto wangu. Kwa ninachoomba tu.
Kipi katika changamoto ambazo sasa hivi unazopitia, labda kuumwa na mambo mengine mengine?
Nimepitia kidogo changamoto. Kwa sababu mimi toka umri wangu nilikuwa nao mpaka sasa sijawahi, nilikuwa nikiondoka kwetu nakuja kujifungua nasomewa dua na wazazi wangu, sijawahi kupandisha hata siku moja. Lakini baada ya tukio hili nikaa nikisomewa napandisha, napiga makelele hata sielewi. Kwa hiyo nimesomewa mara kwanza, nimepiga makelele sana, anasema maneno ya maajabu ajabu. Nimepiga mara ya pili nimesomewa, nimepiga tena makelele. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii natoka kwenye kisomo, namshukuru Mwenyezi Mungu sijapiga makelele na nisikia mwili wangu uko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.